Mbele ya kamera yako ni LOMODO. Mambo vipi bro?
Fresh kama kawa.
Kama kawa. Kwanza tunataka tufahamu chanzo cha jina la LOMODO.
LOMODO bana, da hilo swali lishaulizwa sana, lakini LOMODO ni jina langu mwenyewe ambalo nilitengeneza mwenyewe, ni LOMODO, niliunganisha kutoka kwenye majina ya familia, watoto wa nyumbani na mimi mwenyewe nikiwemo, kwa unapata muunganiko wa jina langu.
Umetupa mchanganuo kidogo mzuri wa neno LOMODO. Umechagua herufi kutoka kwenye jina lako na majina ya nyumbani kwenu. Hususan wasanii wengi wanapenda sana kujiita majina ya kizunguzungu. Mwingine utamsikia anajiita sijui nani baddest sijui nini. Kwa nini uliamua kuchukua herufi za kwenye majina kutoka nyumbani kwenu ukaamua kujiita?
Kwanza niliona ni rahisi mtu yoyote kwamba anaweza akaingia mtandaoni na kunitafuta kwa urahisi. Alafu pia kwa nini nijiite jina la kizungu, lakini mwisho wa siku mimi ni LOMODO, ni Mtanzania. Lakini pia ingaje pia kuna AK yangu mimi ni ya kizungu. LOMODO aka The Voice Killer, The Voice Killer ni jina la kizungu. So hivyo kwa sikuona na maana ya kwanza kutengeneza kujiita LOMODO ya Kiingereza, hapana. LOMODO ya Kiswahili tu ilitosha.
Sawa sawa, tunakuja kwenye project sasa. Watanzania wamekupokea vizuri na kazi zimekuwa kubwa na mapokezi yake nadhani umeyaona na umeendelea kuwaaminisha Watanzania kwamba unajua nini unachokifanya. Tukianzia kwenye kazi ya NANDY, ilikuwaje uka choice NANDY?
Kazi ya NANDY bana, nilimchoice NANDY kwa sababu ilimhitaji mwanamke pale, na sikuona sababu ya kwanza kutafuta mtu mwingine wakati NANDY niliona na fiti, na ilikuwa ni kuna kipengele ndio kuna mazungumzo ya kibiashara mpaka kufanya naye kazi, lakini ni kipengele ambacho nilikuwa nakiona kwamba ni chepesi haraka haraka ukitafuta na ikafanya kitu kizuri. Kwa hiyo ndio maana ikawa choice ya NANDY.
Unahisi kumweka NANDY kwenye ile project ndio imesababisha kazi kuwa kubwa au hata ungesimama mwenyewe kazi ingekuwa kubwa pia?
Lakini niseme kwamba siku zote kukusanya mashabiki wanatoka kila upande. Kwa hiyo pale nadhani nimekutana na mashabiki wangu kwa kitu kizuri nilichokifanya, kwa sababu nilisimama kama mtunzi mwenyewe wa nyimbo ile. Kwa hiyo pia hata mashabiki wa NANDY wote wamekuja wakajumuika kwenye kunisupport mimi. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba nguvu yangu na ya kwake yote iliunganisha ndio ukubwa wa wimbo umefika pale. Lakini pia ningesimama mwenyewe nadhani ningeenda, lakini huenda usingekuwa kwa ukubwa ule. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba vyote vinategemeana.
Tumeona nyimbo yako LOMODO na NANDY imekuwa ikipendwa sana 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 na kina dada na mpaka sasa hivi bado inaishi kwenye vichwa vya watu. Ukipiga tu ile nyimbo unasema, si ni nyimbo kali sana. Unajivunia nini kwenye hicho kitu ulichokitengeneza mpaka sasa hivi still bado kina watu wanaendelea kukipenda?
Kwanza niseme ombe radhi kwa Tanzania, ni muda mrefu sijawapatia ile project kubwa, au niseme mpaka leo wamemiss. Kila siku naambiwa mbona video hazitoki, tokea nimeachia Tetete na Bonga sijakuona tena ukifanya, lakini pia kabla ya Tetete ulikaa kimya. Kuna kitu nataka niwaambie Watanzania ambacho walikuwa wakijui. Mimi ni msanii na ninajivunia kitu kimoja kama ulivyouliza kwenye swali la wimbo huu. Mimi ni mwandishi. Sisemi kwamba kukaa kimya kwangu kwamba ndio sintopotea au kwamba kukaa muda mrefu watu hawatunisahau, hapana. Lakini mimi nadhani bidhaa nzuri huwa haiozi. Kwa kama kuna muda itatoka na watu wanapenda bidhaa nzuri wataipata. Mimi nadhani nyimbo ya NANDY inaishi kwa sababu kwanza ni maneno yaliyotumika. Unajua watu tusiumize kichwa kutafuta vile vitu vigumu. Mimi ninachokitengeneza kwenye muziki wangu huwa najitahidi kutengeneza yale mambo yanazunguka kwenye jamii. Kwamba nikiongea hili neno litaishi kwenye midomo ya watu, au kwamba hiki kitu ninachokiimba mimi leo na kesho, na maana kila siku mtu ataamka nacho, ataishi nacho. Kwa hata kwenye matatizo ya yeye na mpenzi wake au kwenye kupendana yeye na mpenzi wake, lazima yale maneno yatawarudia kwenye midomo yao. Kwa hiyo mimi ninachosema, mimi nazungumzaga maneno yanayoishi, ambao tunaishi nayo leo, kesho na jana. Yaani kwamba yatakuwepo. Ya, hiyo ndo siri ya uandishi wangu, yani ndo kitu ninachojivunia. Alafu pia melodies nzuri, yani mtu unafeel kuimba kile kitu, unajua hakikuchoshi. Yeah.
Umeongea maneno mazuri sana ya kuweza kuzungumzia ile kazi au ile project ambayo mpaka sasa hivi bado inaendelea kuwasumbua watu wakubwa kwenye media. Turudi kidogo kwenye upatikanaji wa NANDY, labda ulikuwa una ugumu gani kwako? Kwa sababu nakumbuka kipindi hicho ambacho unafanya kazi na NANDY alikuwa yuko kwenye hadhi kubwa sana au alikuwa yupo kwenye level nzuri sana mpaka sasa hivi. Kulikuwa na ugumu gani wa kumpata NANDY?
Mimi nadhani ilikuwa ni swala la management, kwa sababu alikuwa na management yake, mimi pia nilikuwa nimesimama na uongozi wangu. Kwa hiyo yani swala la kumtafuta ni kwamba kwanza nakumbuka nilikuwa nimemfanyia kazi na jamaa fulani yupo USA. Kuna nyimbo nilikuwa nimewafanyia, nimesimama kama mwandishi. Kwa hiyo baadaye kumtafuta NANDY, nilivyomtafuta kwenye swala la project yangu pia ikawa ni swala tu la kuongea na management yake. Cha kwanza walichokihitaji ni kujua ukubwa wa wimbo. Yaani hawakuanza kuuliza sijui utatulipa bei gani, sijui tutafanyaje biashara, hapana. Wao walitaka kujua kwanza ukubwa wa wimbo.
Kwa hiyo nilivyoutuma nakumbuka, of course alikuwepo mzee wetu, baba yetu marehemu Ruge Mutahaba, alikuwa bado yupo hai, kwa hiyo yeye ndo alikuwa wa kwanza kutaka wimbo ule kuusikia. Kwa hiyo nilivyomtumia wimbo baadaye mwenyewe ali appreciate akasema da, kazi nzuri dogo naandika mwenyewe, akasema ndio, akaniambia basi sawa. Nadhani hata Fiesta kipindi kile ningeshiriki, lakini kulingana na mambo ya mimi mwenyewe kwamba niliona kwamba muda wangu bado, na of course mpaka sasa hivi unaona sijapanda show yoyote ile. Lakini sisemi kwamba sipandi kwa sababu sijatamani na mimi kupanda kwenye jukwaa zao au sijatamani kupanda kwenye show za Fiesta, lakini hapana. Mimi nachotaka nikienda kupanda, siku napanda jukwani nionyeshe kwamba LOMODO kweli anafanya kazi. Yaani sitaki nipande kwa sababu tu nimepanda nimeonekana watu wataimba nyimbo yangu. Lakini je, hilo jukwaa naenda kulitumiaje? Kwa hiyo mimi nadhani wasubirie na maandalizi makubwa sana. Yeah.
Watanzania mkae mkao kula. LOMODO anasema ana maandalizi makubwa sana ya kuwaletea back to back ya kazi zake. Nadhani mlimpokea vizuri sana. Endeleeni kumwamini kwa kile anachokifanya na imani hatowaangusha na ataendelea kuwaletea vitu vizuri. Tukitoka kwenye mazungumzo ya kuhusiana na kazi ile ya wewe na NANDY, tuliona pia ulifanya kazi na BONGA. Kazi ilikuwa kubwa kinoma, ma interview kama yote, ma TBC, wapi wapi. Kazi ilikuwa kubwa na Watanzania walipokea. Chemistry ya wewe na BONGA kwanza, tukianzia kwenye kazi ya kwanza ya NANDY mpaka kazi ya pili ya wewe na BONGA, tumeona ni watu ambao mlikuwa mna chemistry nzuri sana, mlikuwa mko karibu na mnafanya kazi vizuri kabisa. Wewe na BONGA mkoje?
Mimi na BONGA ni washikaji kwa sababu ni washikaji, marafiki, ndugu ambao tumekutana kwenye mazingira ya kazi, kwa sababu mimi najua nilitoka huko hustling zangu nikaja Sinza. Kwa hiyo Sinza huko nimekuja nimekutana na watu tofauti tofauti, mwisho wa siku nikaja nikamiti na BONGA. Kwa hiyo kilichotukutanisha kwanza ilikuwa ni kazi, first of all. Tulivyokutana katika kazi, yeah, nakumbuka ilikuwa kabla ya kazi kwanza tulikutana meeting za mtaani zile. Then nikamwambia, bro, I wish siku moja tufanye kitu. Akanambia fresh, karibu. One day yes, ofisi yao ikawa iko vizuri, nikaenda kufanya naye kazi. Kwa mara kwanza tumeanza kazi, yani ile kazi kabisa ile, okay bro, na pay, naomba nilipie. Nikalipia kabisa kazi. Yani ile mara kwanza nimelipia kabisa kazi zangu. So lakini tulivyofanya kitu tukaonekana tuna chemistry alafu tuna kitu. Baadaye na yeye mwenyewe tunaimba imba ile, mimi nafanya kazi zangu zinatoka, na yeye akaniambia, bro, na mimi pia na kazi zangu naweza kusikiza mwenyewe, mchoraji mzuri, mwandishi. Hata wakati tunafanya kazi zangu zile pale, yani ile support ya maneno hivi fanya hiki alikuwa anatoa. Kwa hiyo baadaye akaniambia mwenyewe na kazi zangu nafanya. Baadaye tukajikuta tumetengeneza chemistry, tukasema kwa nini tusifanye kitu kwa pamoja. Tukafanya ngoma mbili tatu hivi tukaona ziko vizuri, nikazipeleka kwenye uongozi wa upande wangu mimi. Kwa hiyo nilivyosogeza kwenye upande wangu mimi, wakasupport, tukaona tufanye kitu. Kwa mpaka sasa hivi tupo naye kwenye familia moja ambayo sasa hivi tunafikiria labda kama kuna chochote kinaweza ikatokea, kama tutafikia kwenye swala la makubaliano, tunaweza tukafanya naye biashara pia, mimi na yeye tukakaa kwenye nani moja. Kwa hiyo lakini bado tupo kwenye mazingira, si unajua sisi ni wasanii na yeye pia msanii, kwa sababu tuko kwenye mazingira ya mazungumzo. Kwa hiyo mimi na yeye tunaweza tukaenda kukutana kwa baba mmoja. Kwa hiyo sijajua, lakini ndio tupo kwenye process kwanza.
Tutaenda kukutana kwa baba mmoja, ndo maneno ya LOMODO. Mimi nataka nikazie hapo kwenye project hii uliofanya na BONGA. LOMODO, project ilikuwa kubwa sana na promotion ilikuwa kubwa sana, kubwa sana. Mimi nilitarajia baada ya hii kazi kutoka kitu kikubwa kingine kingefuata. Kwa nini uliamua tena kuipa gap?
Ndio maana nikasema kuna maandalizi makubwa sana naandalia. Zamani unajua, wakati tunaingia kwenye game, jicho la muziki tulivyokuwa tunalitazama ni tofauti. Na hii kitu yani kama ukienda lesi, ukifuata maneno ya mashabiki unaweza ukaumiza kichwa, kwa sababu kila siku shabiki anakuambia tuachilie nyimbo mpya. Yaani kila siku anakuambia naomba uachie nyimbo. Ingawaje sina ujanja inaishi. Yaani kila nyimbo niliyotoa inaishi na mpaka sasa hivi ina play. Lakini mtu mwingine anaweza akakwambia, bro, mbona huachii ngoma mpya? Hata yaani ukiachia leo nyimbo siku tatu shabiki anaweza akakutumia akakucomment pale, tunaomba nyimbo mpya. Umeelewa? Lakini nataka niwaambie tu kwamba mashabiki zangu kwamba kazi mpya zipo, na ukizungumzia wasanii wenye stock na ngoma kali, na ngoma kali na ziko stock, yani zimekaa. Yaani sometimes kuna muda hata nimelala hivi usiku nafikiria hii audio yangu ya 2015 kwa nini nisiiachie? Naamua kuiachia nini. Kwa hiyo mwisho wa siku sifanyi hicho kitu kwamba ninapenda, lakini ujue sisi ni wasanii, unakuwa pia unatakiwa uingie kwenye biashara, kuna mafanikio lazima uyatazamie, sio kuachia nyimbo tu bila kujua benefit gani inakuja. Kwa hiyo watu kwanza tunaangalia income pia. Kwa hiyo kitu ambacho kinanifanya mpaka sasa hivi unaona ukimya wangu unakuwa hivi ni kwa sababu kwanza kuna swala lilikuwa kwanza swala la kiusajili. Huwezi kufanya show kama hujasajiliwa ile kabisa, serikali ikakutambua. Alafu pia kuna swala la kibiashara kwamba sasa hivi Kuna watu tayari nipo nao kwenye mazungumzo kwa ajili ya contact. Kwa kama nipo kwenye swala la kimikataba, pia kwenye mazungumzo ya kimikataba, kuna vitu lazima kwanza vikae kimya, afu mfanye kitu kingine. So nadhani sasa ilikuwa ni muda wa usajili. Nadhani usajili tumemaliza. Pia hiyo kampuni yangu yenyewe kuna vitu ilikuwa inakamilisha usajili na vitu kama hivyo kwa ajili ya maandalizi ya ofisi. Kwa vilikuwa ni vitu vingi vinategemea serikali. Kwa hiyo sikukaa kimya kwa sababu yangu tu mwenyewe. Mimi mwenyewe ni msanii, natamani kila siku nitoe nyimbo. Na yani katika wasanii ambao natamani hata kila siku niwe nawatolea ngoma, mimi natamani kila siku niwe nawatolea ngoma kwa sababu kichwa changu bado cha moto, naandika mwenyewe. Kwa hiyo vitu ni vingi. Lakini sasa hivi nadhani tuko kwenye masuala ya usajili na ni hatua za mwisho. Nadhani soon tutakuwa tunaingia location, then tutaachilia kazi. Nadhani wasubirie tu vitu vizuri. Yeah.
Nadhani msubirie tu vitu vizuri wa Tanzania, maneno ya LOMODO. Kuna kazi wewe na Marioo, vipi mwendelezo wake? Tulikuwa tunasikia kuna kitu kinaweza kikatoka hapo kati.
Hiyo kwanza no comment kwa sababu bado sijajua kwanza naipelekaje. Hiyo tuimalize kwanza, hiyo tuachane nayo kwa sababu nadhani haikuwa rasmi na mimi sikuitoa rasmi, kwa sasa hivi siwezi nikaizungumzia chochote, lakini kuna muda utafika nitaanza kuizungumzia. Yeah, kuna muda utafika nadhani.
Watanzania msiwe na pressure sana. LOMODO atakuja kuintroduce tena hiyo kazi kupitia online TV ya Kaskazini Mix. Ni kazi ambayo yeye ameifanya na Marioo, nadhani kwa kitu ambacho amekijibu kitakuwa sahihi sana kwetu. Tukazie kidogo kwenye uwepo wako wewe pale kwa Bonga. Tunafahamu Bonga alikuwa sio alikuwa yupo chini ya HARMONIZE kwenye studio yake pale, na wewe pia ulikuwa ni mtu ambao unashinda sana na Bonga au ulikuwa uko karibu sana na Bonga. Tumeona HARMONIZE sasa hivi anajaribu kurudisha marejesho yake katika jamii, anagawa vyakula, anajaribu kuwakutana na wananchi mbalimbali. Kwa kitendo cha HARMONIZE kufanya hivyo kama msanii LOMODO, wewe unakionaje?
Kwanza niseme ni kitu kizuri. Pia naweza nikasema anarudisha fadhila, sio kwamba anarudisha tu fadhila kwa hizo ambazo tunaziona. Nadhani hata na sisi ni kati ya watu ambao tunaziona fadhila zake, kwa sababu ukizungumzia Sina Ujanja ni nyimbo ambayo imefanyika katika studio za Better Sound. So mmiliki ni nani? Ni HARMONIZE. So pia nadhani kuna mazingira mengi tu kwamba ni HARMONIZE alikuwa ametoka mtaani, yeye mwenyewe anawaza jinsi gani atakavyorudisha fadhila zake. Mimi nadhani ni kitu kizuri, ni swala la kumuunga mkono. Unajua mtu anapofanya jambo zuri katika jamii, so vibaya ukitoa sifa zake. Mimi nadhani Mungu ambless, ampe riziki pia, aendelee kuwa na moyo huo, kwa sababu mwisho wa siku si Sina Ujanja na magoma mengine Maturambe, Matetete yamefanyika chini ya Better Sound. So nadhani bila baraka zake mwenyewe kujaliwa na kusema kwamba hiki kitu nimekifungua basi LOMODO hebu fanyeni, kwa sababu tunafanya mwisho wa siku hatulipi chochote. Sometimes labda umeme wao wenyewe ndo anaweka, umeona. Sasa ukisema tena uanze kukunja tena uzungumzie kitu kingine inakuwa ni unafiki. Hata Mungu mwenyewe anakuwa hapendi. Mimi nadhani Mungu tu ambless. Mimi nadhani HARMONIZE anachokifanya ni kitu kizuri. Mimi nadhani anajitahidi kutamani mkono wake ufike sehemu ambayo ni ya mbali. Mimi nadhani kikubwa ambacho tunatakiwa kufanya ni kuangalia alichokifanya, then tuige mifano yake, tufanye vitu vikubwa kama yeye anavyovifanya, kwa sababu nadhani ni kitu kizuri. Unajua bro, yani kuchukua kitu ambacho ulikuwa umekimake then unaenda kukigawa katika jamii, mimi nadhani ni kurudisha fadhila kwa Mungu. Yeah, yani hiyo ni ibada. Yani niseme anachokifanya ni ibada. Yep.
Tunafahamu HARMONIZE alikuwa WCB, alikuwa ni mtoto au tunda la Wasafi pale, na ameitoka Wasafi sasa hivi ameamua kusimama yeye kama yeye. Tunaona Clouds pia imeamua kuonyesha support kubwa sana sasa hivi kwa HARMONIZE. Nimeona juzi jana HARMONIZE Clouds ilikuwa inarusha live lile tukio, na baadhi ya posti ambazo za Clouds HARMONIZE pia wanaendelea kumpost. Watu wengi wamekuwa na maswali mengi sana kwamba Clouds ndio alisababisha HARMONIZE atoke pale, au ugomvi wa HARMONIZE na Wasafi kwa sababu ya Clouds. Wewe kama mwanafamilia wa Better Sound pale, unaliwekaje hili sawa?
Kwanza mimi niseme ni kama msanii wengine. Kwa sababu ukizungumzia familia ina maana unamaanisha mimi niko katika mtoto. Kwa sababu ujue mimi na management yangu. Konde Boy naye pia amesimamisha management yake. Kwa hiyo swala la yeye kutoka WCB au kuonekana amesapotiwa na Clouds, mwisho wa siku yule ni msanii, zile ni media. Kwa mimi nadhani sidhani kama kuna ubaya wowote kwamba yeye sasa hivi hayupo WCB, labda huenda labda WCB na WCB labda na Clouds, labda wao ndo wana ugomvi, lakini HARMONIZE na nani na Clouds hawana labda ugomvi, au kuta hata Hata wasanii wa WCB hawana ugomvi na media nini ya Clouds, lakini labda kuna kitu ambacho kinasababisha zile ni media, ujue tayari. Kwa hiyo media kwa media huwezi kujua, kwa hiyo hatuwezi tukazungumzia hilo swala. Mimi siwezi nikajua chochote kiukweli, yani hata moving ya kutoka nani Harmonize kuja Harmonize kutoka WCB kwenda upande mwingine wa pili, mimi hata sielewi chochote. Yani sijui mwenyewe yani ninavyoona wewe mwenyewe unavyoona interviews zinatembea, mimi nadhani majibu mazuri wanao wao kati ya Harmonize na WCB na uongozi wa WCB, wale ndio wana majibu mazuri. Ila mimi na wewe hatuwezi tukajua chochote.
Siri ya msanii kwa msanii haiwezi kuwa wewe wa nje ukaifahamu. Nadhani LOMODO ametuweka sawa kwamba hawezi kuzungumza kitu ambacho kiko ndani ya siri ya watu ambao walikuwa kwenye familia moja. Yeye atazungumzia kile ambacho anakifahamu. LOMODO, tumalizie kidogo kwenye kazi zako, tukazie kwenye kazi zako. Tumeona kazi zako zimekuwa zinaendelea kuishi na zinaendelea kufanya vizuri sana. Hebu waambie Watanzania ambao sasa hivi wanakufuatilia, uendelee kuwapa hamasa na moyo kuendelea kukupa ile nguvu ambayo walikupokea toka hapo awali.
Mimi nadhani tu wacheze na nani zangu, platform zangu za kimitandao, pia wakae karibu na mimi kwa sababu nadhani sio muda mrefu. Ni muda mrefu kweli tumekaa kimya, lakini nadhani muda sahihi wa kuwafikishia kile ambacho nilikuwa nakiandaa kwa ajili yao, nadhani muda sio mrefu, kwa sababu sasa hivi nipo kwenye engo kabisa ya mwisho ya kumalizia masuala yangu yote ya kiserikali, kukaa katika jarida la kiserikali, yani kwamba nitakuwa na movement zote zilizobarikiwa kiserikali. Unajua sasa hivi nchi yetu na rais wetu sasa hivi vitu wanavipeleka vimenyooka. Nadhani hata baadhi ya mikataba imenyooka. Unajua hata kipindi cha nyuma nilienda kusajili BASATA. Nilikuwa nimeenda kujisajili BASATA, nililetewa karatasi ilikuwa karibia na peji 6. Asa zote zile pale zote zilikuwa zinatakiwa zizunguke, nizunguke, sijui niende kwa mkuu wa wilaya, sijui niende wapi, niende wapi. Mpaka muda mwingine nilikuja tu nikafika na bwaga ndani tu nikachoka. Umeona? Sasa anzie kwa mjumbe, upande ngazi zote, nikasema huu mzunguko hapana. Jamani, lakini sasa hivi wamekurahisishia. Kama wewe ni raia una kitambulisho cha taifa, una cheti chako cha kuzaliwa, nadhani ni rahisi sana. Ina maana tayari umeshajitosheleza kuwa Mtanzania na una kipaji chako, nenda kasajili kipaji chako na kazi zako. Kwa hiyo nadhani imekuwa ni rahisi. Nimeenda tu siku moja, kesho nimepata nani yangu. Kwa hiyo nadhani mambo yanaenda vizuri sasa hivi. Nadhani wasubirie tu kwa sababu ndo swala ambalo lilikuwa limenikalisha kimya. Yeah. Shigami Karolina, uno kama unatoka Kongo, simwagi na mimi naye, jipinde kama unaruka gongo, una makekeke, nikutulize na rungu la kipepepe, mambo ni byebebe, kwenye shuka na kitanda nikuche, yo bana. LOMODO hapa, aka The Voice Killer from East Africa, Tanzania. Naomba mkatembele YouTube yangu, mkasubscribe, mkacheki mambo yote kule. Nadhani soon kama mko mmenisubiria na mmekaa kimya kwa muda mrefu, nadhani ni muda sahihi wa kuwafikishia kile kitu ambacho nilikuwa nakiandaa kwa ajili yenu. Mimi na wewe tuendelee kuangalia Kaskazini Mix.